Alright, tena ndani ya nyumba. Kampuni ya One and Two Films kutoka Panza Nigeria ikiwa inashirikiana na DBS Production Panza Songa Mbele. Basi nawakaribisha katika kigongo cha pana kita Mr. Kenneth the Playboy.
Gwa m ihe obi dị gị mma
Basi tunaanzia hapa wakati binti wanamwita Rachel Okonkwo alikuwa zake hapa ndani akiwa na furaha zake tu.
onye ọma. Oh, ahịa
Ilikuwa ni majira fulani ya asubuhi.
nwa
Binti alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini, lakini kama unavyojua watoto wa kike lazima aache mazingira akiwa safi pale maeneo ya nyumbani.
afọ
Basi binti akawa anaimba imba nyimbo fulani hivi amazing wakati huo anafanya usafi.
ihe sọrọ oh
Basi kifupi ni kwamba huyu binti anaishi na mpenzi wake katika nyumba ya wazazi wake ambao walishafariki miaka iliyopita, na binti huyu mwanaume anampenda sana.
asịrị oh ihe anyị na-emere.
Ameshagombana na ndugu jamaa na majirani kwa sababu ya mwanaume ambaye anaishi katika nyumba yake. Lakini binti anasema hawezi kupata furaha isipokuwa mpaka abaki katika mkono wa mwanaume. Sasa binti akawa ameacha ujumbe fulani, na huo ujumbe aliokuwa ameuacha huyu binti ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya mpenzi wake. Binti akatafakari ni wapi atakapoweka ule ujumbe.
Baby,
Basi ulikuwa unasema, baby,
this door. Just know,
utakapofungua hii karatasi utambue kabisa moyo wangu umefunguka mazima kwako.
baby.
Baby, nakupenda. Binti ana furaha kweli kweli, akawa ameweka ule ujumbe mlangoni pale. Mtoto wa kike wanamwita Rachel Okonkwo. Jina ambalo ametumia katika filamu hii hapa ni Ifenywa. Basi binti wanamwita Ifenywa akawa anaenda kazini namna hiyo. Mwanaume huyu hapa Mr. Handsome Boy wanamwita Mr. Kenneth the Playboy. Akawa ameamka zake asubuhi, anapiga piga tu miayo. Anaishi kwa binti, lakini jamaa yuko kwa ajili ya maslahi tu, wala hana mapenzi ya dhati. Mwamba anamwita Mr. Kenneth. Basi karibu sana, hapa ni Mr. Kenneth sambamba na Lam DJ The Real Flavor. Karibu sana. Basi mwamba namna hiyo akawa anafungua ile atazame binti amemwachia nini. Ilikuwa ni diko fulani hivi amazing.
What rubbish is this?
Anasema ujinga gani huu?
Hmm?
Eh?
The whole...
Yaani vyakula vyote ambavyo viko store.
It's only soup and...
Yaani kichakula pekee ndio anachoweza kunibakishia mimi.
So how am I supposed
Nawezaje kuishi siku nzima kwa kula kaugali kama haka eti?
all day?
Siku nzima kwa kula tu chakula katika kasahani hizi.
This plate of... What nonsense?
Ujinga gani binti anafanya eti?
Is this how she...
Hivi hivi ndivyo anavyoshawishi niweze kumuoa.
She joking.
Atakuwa anafanya utani wa binti.
Nonsense.
Sasa
Should I brush my mouth?
sijui nipige mswaki kwanza au nile kabla ya kupiga mswaki?
Should I eat my mouth? No.
Hapana.
I don't have that time.
Sina muda wa kupiga mswaki.
Yes.
Ngoja nije kwanza nipige diko.
Yes, I'm very, very
Alafu kwa sababu nina njaa kubwa, mambo ya mswaki baadaye.
Can't imagine.
Sidhani kabisa binti anafikiria siku nzima mimi mwanaume mzima eti naweza kuishi kwa chakula hiki.
Of a bag.
Chakula kidogo kama hichi eti.
I have to be
Ifenywa, lazima umshukuru Mungu kwa sababu mimi handsome boy niko katika nyumba yako.
It's not easy to
Sio rahisi kabisa kumpata mwanaume handsome kama mimi.
I'm tall.
Unaona, mfikiri mwanaume handsome na mrefu ni rahisi rahisi kumpata. Lazima unitunze bwana. Basi kama nilivyokuwa nimeshaambiwa kwamba ni 1 and 2 Film Production sambamba na DBS Production, huyu hapa ni Lam TJ The Real Flavor. Twende sawa. Basi binti mmoja akawa amekuja hapa. Binti anamuita Grace.
Naked me, what?
Mungu wangu.
Eh?
Eh?
Daughter, what is it? What?
Umefuata nini hapa? Umekuja kufanya nini?
Eh?
Is it your mouth?
Hivi ni mdomo wako unaonuka kama choo? Hujapiga mswaki Kenneth?
Tell me that you've not washed your mouth.
Yaani hujapiga mswaki kabisa asubuhi asubuhi. Kama nasikia harufu eti kumbe unanuka mdomo mwanaume. Ifenywa hayupo.
Please leave.
Hayupo kabisa.
No.
Okay, kama hayupo namsubiri.
I will wait for her.
Nitamsubiri.
Yeah.
Eh?
What is the meaning of this?
Nini maana hili jambo?
Didn't you hear what I said?
Hujasikia nilichokisema?
Ifenywa,
Nimekuambia Ifenywa hayupo.
go.
Nenda bwana.
And I heard you.
Nimesikia vizuri, lakini siwezi kuondoka, nitamsubiri.
I will wait.
You cannot wait for.
Hivi hujui kabisa kama mimi nakuchukia, huwezi kumsubiri hapa?
In my own best friend's house.
Bwana, katika nyumba ya rafiki yangu mimi nitakaa tu.
I will tell you.
Hey! Ngoja nikwambie.
But one.
Mimi nakuchukia kabisa.
Sir, I don't like you.
Sikupendi, nachukia kila kitu ambacho nakifanya. Nachukia kila kitu cha kwako.
Second, I am sure I am going
Cha pili, utanifanya niwe muuaji ndani ya dakika chache.
more than
Kwa sababu nitakwenda kutumia dakika 3 nikiwa na wewe.
the sound.
Nitakachokifanya utajuta katika maisha yako.
Sarah, before
Kwa kabla sijafungua mdomo wangu naomba ondoke.
When are you going?
Kenneth, utakuwa lini?
You practically live.
Yaani wewe ni mwanaume kabisa lakini unakubali kuacha maisha yako na kuja kuishi katika nyumba ya mwanamke.
Yes.
Ndio.
Oh. You think I don't know?
Hivi hujui kama sifahamu?
Or you people gossip about me, right?
Kwa hiyo umekuja kunitukana sio?
Problem. Okay, let me tell you.
Ngoja nikwambie.
Think you have a loud mouth.
Kama unadhani una sauti kubwa sana, kumbuka Ifenywa ananipenda. Sasa kuna binti aliona ugomvi kama ameenda kumwambia Ifenywa.
Okay, I'm serious.
Yaani kule watu wanagombana eti. Yaani Ifenywa uwai kabisa kaamua ugomvi.
My shop for me. Take care of my
Niache basi niangalizie duka langu niende haraka haraka eti.
this, eh?
Sasa binti kama toka pale dukani kwenda nyumbani, ili mradi akaamua ugomvi wa Kenneth pamoja na binti anamwita Grace.
Mbele.
Ni shida ise.
To the dogs.
Hey!
Hey. Kenneth, I am tired of hearing your
Kenneth, nimechoka kabisa na maneno yako.
Tell you.
Yaani wewe mwanaume mzima unakaa katika hii nyumba, unafikiri utanifanya nini sasa?
Thing. I'll do anything.
Siwezi kutoka hapa, nitamsubiri rafiki yangu mpaka arudi.
Do. Come.
Do anything.
Toka huko.
You want to push me?
Unataka kufanya nini?
To push me?
Unataka kufanya nini? Unanisukuma?
You better go.
Unanisukuma mimi?
Now go.
Basi nakwambia pale kawa ni fujo kweli, vurugu vurugu. Mara bahati nzuri Ifenywa wake amekuja.
Yes, baby. What is on here?
Nini kinaendelea eti?
Ifeanyi,
Nini kinaendelea?
thank God.
Asante Mungu umerudi.
Please, if
Asante Mungu umerudi. Hebu mwambie rafiki yako.
this harlot friend of
Huyu mwanamke hivi amekuja kunitukana mimi.
before one mmadụ.
Mtoe hapa kabla sijamfanya kitu ambacho ni kibaya.
Of disgrace.
Huwezi kuniua wewe, huwezi kunifanya chochote. Kama wewe ni mwanaume fanya basi unachotaka kujisikia. Unamsikia?
Oh, you heard.
Ina maana umemtukana, umemtuma ili aje nitukane mimi katika nyumba yako? Au kwa sababu naishi katika nyumba yako eti?
So this is what you send.
Kwa hivi ndivyo ulivyofanya na mwako kunidhalilisha na kumtuma rafiki yako aje nitukane eti?
Your absence, right?
Eh?
No need.
Sina haja ya kutumwa na mtu baba eh?
By myself.
Nimekuja mwenyewe nikuambie wewe mpumbavu mjinga.
This
Enough.
Inatosha, inatosha. Grace, inatosha.
I don't have your time.
You are lucky.
Una bahati wewe.
We
Ningekukunja wewe.
no problem.
Mbavu.
Nonsense.
Chinga mkubwa.
Yeah. So they gossip about me, eh?
Basi binti kama mtoa binti anamta Grace.
What is all this?
Nini maana hili jambo?
To the shop. Yet you
Yaani nimepata taarifa nikiwa dukani kwamba umekuja kutiatia vurugu katika nyumba yangu.
Why would you do?
Na shida gani?
You will be in the shop.
Anasema ungekaa dukani tu, nikamwambia maneno yake makavu.
You need someone.
Hivi una akili wewe?
Grace!
Grace!
I do not like the way you
Sijapenda kabisa jinsi unavyoongea na mpenzi wangu Kenneth.
And I don't
Na sitaka nivumilie ujinga huu.
Ifenywa, Are you okay?
Ifenywa, una shida gani? Hivi uko sawa sawa kweli?
What kind of stupid
Nini swali gani la kipumbavu kama hilo?
Why you
Umeniona mimi niko hospitali, unaniuliza swali eti huko are you okay?
discussion?
It has everything to do.
Mimi na kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu huyu mwanaume sio mwanaume wa aina yako.
It's because I want.
Huyu mwanaume nataka nikuweke mbali naye.
Kenneth is my man.
Kenneth ni mtu wangu.
Him. He's my husband to be.
Yeye ni mume wangu mtarajiwa.
That at least
Na sitaki kabisa ufanye chochote.
I will never
Na sitaruhusu kabisa huyu mwanaume aweze kukuoa.
respect.
Huyu mwanaume sio mwanaume wa aina yako bwana.
You know what your problem is.
Najua tatizo lako.
2 years you've
Unajua miaka mingi sana umekuwa umeishi huna mwanamume. Ndio maana hujui thamani ya wanaume wewe.
Oh please.
Sijamaliza, tafadhali naomba nisubiri.
Can't keep a man.
Na wewe huwezi kumtunza mwanaume.
Right, just
Yaani wewe ni mtu ambaye huwezi kuwa na thamani na mwanaume.
Let me educate you my
Lini utakapokuwa na huu kujua namna kuhendo mwanaume?
myself.
Hebu ngoja nikwambie.
To have seen a
Kama umeona wewe huwezi kuendelea na urafiki na mimi, basi kaa mbali na mimi.
and say I You are
Ili ukae mbali na mahusiano kati ya mimi na Kenneth, sawa?
Stay away from.
Stay away from me. Kaa mbali na mimi. Shida ise babako. Huyu hapa Mr. Kenneth hapa. Sambamba na Lam Dj The Real Flavor. Twende sawa. Basi mtaalamu kama amekaa hapa anawaza kweli kweli.
Baby, I'm sorry.
Usiniguse, usiniguse.
Clear.
Tafadhali naomba usiniguse.
Baby,
Nimesema usiniguse bwana. Pumbavu. Mwamba amemkasirikia binti anamuita Ifenywa Rachel Okonkwo. Mnamkumbuka binti alicheza katika picha ile ya Rope of Blood sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 4. Basi binti akawa anahuzunika kweli kweli.
Baby,
Baby,
you went out to have a
umetoka kwenda kunywa pombe bila mimi eh?
All here worried about you.
Na ulijua kabisa nilikuwa nikiwa na wasiwasi juu yako.
You open up that your
Ukirudia kufungua mdomo wako mchafu,
salt me,
eti unanitukana tena, nitaondoka hapa, nitaondoka katika maisha yako mazima, sitarudi tena.
I will leave the and leave your
He hasn't gotten
Baby, kitu gani kimekukuta eti?
anything like that to me.
Kwa nini unaweza kuzungumza maneno kama hayo? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda eti?
love.
Mwazungumzia mapenzi?
Do you know what is love?
Hivi unajua nini maana ya mapenzi wewe mtoto?
You send your girlfriend.
Yaani mapenzi gani kama unamtuma rafiki yako aje nitukane na kunidhalilisha katika nyumba yako?
Love my foot.
Mimi ndo mpumbavu.
To come here and
Anasema tafadhali, mimi sikumtuma eti.
you must know.
Sikumtuma kabisa, amekuja kwa mhemuko yake mwenyewe.
Really?
Sawa?
Yes.
Oh.
Oh.
You know what?
Unajua nini?
I don't
Mimi sikulaumu wewe.
blame myself coming to
Najilaumu mwenyewe kwa kuja katika maisha yako
when I have
wakati nina list ya mabinti wazuri, warembo wenye pesa ambao wanaweza kunichukua mimi, kunilia, kunipenda
read girl love me,
Speak to me.
na kunipa matumizi.
Everything about
Nitaongea na wewe kila nachojisikia katika moyo wangu.
I do.
Ndio.
What kind of a girlfriend are you?
Wewe ni aina gani ya mwanamke?
So tell me.
Hebu niambie.
Okay?
Ehe.
Let me ask you.
Ngoja nikuulize swali la msingi.
When was the last time you took good?
Hivi ni mara ya mwisho lini uliwahi kunipa pesa nzuri ambayo inaiburudisha?
Let me talk.
Au lini ulinipa chakula kizuri ambacho mimi nakipenda?
Good money.
Eh?
Tell me.
Hebu niambie.
Kenneth, why are you talking?
Kenneth, mbona sema maneno yote haya?
You want me to marry you?
Hivi ndivyo unavyotaka unishawishi niweze kukuoa na kuchukua uangalifu baada ya mimi kukuoa?
Me how?
Why are you talking?
Kenneth, mbona unazungumza maneno yote hayo?
In my best.
Wewe unajua kabisa mimi nakupenda na sikumtuma rafiki yangu aje kusema yale maneno eti.
You are doing nothing.
Anasema hujanifanyia chochote katika maisha yangu.
You are doing nothing.
Hujafanya chochote katika maisha yangu wewe.
I told you about the culture in my own.
Nimekuambia kuhusu tabia za kule kijijini kwetu kwamba mwanamke lazima amhudumie mwanaume wakati wakiwa katika mahusiano, ili baadaye mwanaume akimwoa mwanamke iwe ni jukumu la mwanaume kumwangalia mwanamke.
Has to I Winner.
Ndio. Basi binti akawa hana point tena.
I'm sorry.
Samani.
What?
Kaa mbali na mimi pumbavu wewe.
Want?
Usiniguse tena wewe.
Nonsense.
Bwana bwana wewe.
Please.
Binti anateseka, moyo wake umeibiwa.
Forgive me.
Mwamba anamuita Kenneth, ameshamteka kimapenzi. Binti anampenda kweli kweli, akawa anaomba msamaha.
Me.
Anaomba msamaha, tafadhali naomba nisamehe eti.
I can take you.
Sitarudia tena, nitakujali tena. Sitaki kusikia ujinga huo.
I'm sorry, baby.
Samahani baby.
Hey!
Jamaa kama amedondoka chini. Kumbuka yuko kwidi.
Sorry, sorry.
Samahani, samahani. Kwambia binti anaikimbia hadi nyumba yake.
Nonsense.
Jinga gani unanionyesha? Mwamba anakuambia amejitawala kweli kweli. Anakuambia kuwa handsome sio kazi rahisi. Kuwa handsome na mrefu. Ah, wewe. Vijana wengi ni mahandsome lakini ni wafupi. Lakini Mr. Kenneth yeye ni handsome afu ni tall.
I'm sorry.
Baby, naomba unisamehe eti.
Baby, I'm
Nitarudia tena. Binti anamwita Rachel Okonkwo analia. Anahuzunika kweli kweli. Basi ilikuwa ni siku nyingine. Tunamwona mamake na Grace alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Wakati huo binti Grace alikuwa anachambua chambua mboga mboga hapa. Ametulia mtoto wa kike. Mama akawa anakuja na mtazama binti yake. Inaonekana na mawazo kweli kweli.
Grace!
Grace,
What is the matter with you?
nini kinaendelea?
How long are you going to sit here?
Hivi hivi ndivyo nitakavyoweza kukamilisha hizi mboga za majani ambazo nimekwambia zilete muda si mrefu.
Eating vegetable.
True.
Mama, ninamaliza muda si mrefu bwana. Mama akamtazama mwanae akajua kuna tatizo linamsumbua. Akamemwacha kisha anaelekea dukani.
Nani, That is why I came.
Anasema nani?
The whole situation.
Ndio maana nimekuja hapa kuzungumza na wewe.
People are beginning to talk.
Watu wanaendelea kuzungumza hapa kijijini.
About what?
Wanazungumzia nini?
About the fact Ifeyinwa does not.
Wanazungumzia kuhusiana na yule na kile kitu ambacho anakifanya Kenneth katika nyumba ya Ifeyinwa.
How can a young girl like
Unawezaje kuruhusu hili jambo litokee eti mwanaume anaenda kuishi katika nyumba ya mwanamke?
married to? It's wrong, Nani. Nani, you are not saying it.
Nani? Na maana useme kitu eti?
Yes.
Ndio.
And I am not ready to.
Na siko tayari kabisa kuzungumzia jambo la kipumbavu kama hilo.
Not even ready to waste my time talking.
Sitapoteza muda wangu kabisa kuzungumzia habari za Ifeyinwa.
After I and other members of the family
Baada ya kuwa mimi na wazee wengine katika kijiji kujaribu kuzungumza naye yule binti akatutukana na kuti sisi ni wachawi.
walked on
You have fathers.
Lakini wewe kumbuka ni mdogo wake na babake. Una kila sababu ya kuzungumza na yule binti eti.
So that I will be accused of trying to take over her father's compound.
Kwa unafikiri kwamba yule mwanamume kuchukuliwa na kuingia katika nyumba ya babake ni amelifanya kitoto?
And has
Yule ni mkubwa, ameshafanya maamuzi yake. Ana kila sababu ya kumleta mwanaume na vile anavyotaka yeye.
But nani,
Anasema nani?
There's no need.
Sina muda wa kuzungumza na wewe, kumbuka.
We are no longer, and we've decided not to interfere in anything.
Hata sisi tumeamua kukaa kimya na hatutaki kabisa kuingilia maisha ya yule binti.
The mother hen made herself.
Sawa? Kwa ni bora yeye mwenyewe afanye maamuzi mwenyewe. Bwana bwana wewe. Mzee hataki tena.
My daughter, I don't need to stare at me.
Sitaki kabisa uendelee kunitazama.
Has a brother.
Kumbuka Ifeyinwa ana ndugu yake.
That
Kama unahisi kuna mtu anatakiwa ampe msaada, basi kamwambia ndugu yake aweze kuja kumpa msaada. Wana kijiji wote wameshindwa. Wameambiwa kwamba ni wachawi kwa kwenda kumshauri binti wanamuita Ifeyinwa.
I have to rush to the shop now.
Anasema baby, mimi nataka niende dukani mara moja.
Lunch for you, so whenever you
Tafadhali, nimefanya kila kitu kwa ajili yako, naomba usijisikie vibaya.
You know I love you.
Unajua nakupenda eh?
You've made food for me.
Umeshanitengenezea chakula.
That's all?
Inatosha?
That's one stupid thing about a full grown Who is Wake up.
Huu ni ujinga gani unaofanya wewe? Chakula sawa. Umeshanitengenezea chakula. Hivi unadhani mimi ni mtu wa kuamka kula, kwenda chooni, kula, kwenda chooni, Eh?
Eat, return and sleep? What's all this?
Ujinga gani huu?
Give me some.
Ujue kama upaswi kunipa pesa mimi.
I need as a man.
Unataka unipe pesa niwe na pocket money mimi?
Baby,
Baby, tafadhali naomba unisamehe. Sikuwa nakumbuka eti.
Something I can
Wewe unajua inaweza kufanya kila unachokihitaji katika maisha yangu.
See you upset.
Baby, hebu niambie.
You would say you love me.
Unaweza kusema unanipenda.
Can't just remember.
Uweze hata kukumbuka kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo kama mwanaume natakiwa nivifanye.
What nonsense?
Ujinga gani huo binti?
Why is the money I asked?
Kwa nini hujui kabisa kwamba na mimi nahitaji kuwa na pesa yangu napokuwa nikitembea nikanyaga nyanya za watu? Binti akasema basi nisamee.
Sorry, baby.
Samahani baby. Ngoja nikupe mkwanja. Pocket money. Basi binti nakwambia namlea mwanaume ni Mario.
Maybe this is
Anahudumiwa tu. Chukua pesa baby.
What is this?
Nini?
For your pocket money.
Anasema iko pocket money zinatosha.
You're giving me 2,000.
Unanipa mimi shilingi 2000.
Grown man.
Mimi mwanaume.
1,000.
Mwanaume mzima unanipa shilingi 2000.
What is this?
Hivi hii nini? Chukua pesa yako bwana. Eh bana.
If you want to.
Moyo wa binti umeibiwa. Inabidi binti aongeze pesa kwa sababu anampenda mwanaume. Wanamuita Kenneth, Mr. Handsome Boy and Tall.
I'm sorry.
Samahani baby.
I'm sorry, I've added.
Nimeongeza tayari pesa eti. Chukua hiyo hapo. Yaani mwamba hata shukrani hamna eti. Toka pale na kiburi chake kwa sababu anapendwa.
Not fair.
Sio fair kabisa hii. Sio haki kabisa hii. Mpaka nikuombe hela. Lakini binti anampenda, tufanya nini? Yeye ndo mwanaume anayempa furaha. Basi binti akawa yuko dukani anaendelea kuchakalika kama kawaida unavyojua. Binti Ifeyinwa.
Thank you.
Hey, Ifeyinwa.
Hey, rafiki yangu Ifeyinwa.
Do you want?
Akasema sasa umekuja. Ngoja nije nitujenge.
What do you want?
I came to know how you are doing.
Nimekuja kujua namna gani unaendelea.
I look like a child to you.
Hivi mimi ni mtoto kwako eh?
Believe that you walk
Mpaka unakuja eti ujue ninavyoendelea.
to my shop and ask me how.
Unakuja katika duka langu na kuniuliza tu tunaendeleaje, sio?
Yeah, you are right. I came.
Anasema uko sahihi kabisa, lakini Kenneth sio mtu sahihi kwako.
You.
Sitaki kuzungumzia habari za mimi na Kenneth, sawa?
From Kenneth and I. However we choose to relate with each other has no
Kwa nini usituache mimi na Kenneth tukaishi katika maisha ya amani?
Understood.
If anyone, is that what you have to say to me?
Ifeanyi, hivi ndivyo kuzungumza na mimi eti?
I don't want you to get hurt.
Yaani hutaki kabisa, mimi sitaki kuolewa na Kenneth.
Yes.
Ndio eh?
Know how long I fasted and
Chochote ninachokisema mimi, Kenneth ni mtu wangu, kaa mbali na mimi eh?
it might not be perfect, but
Wewe unajua kabisa mapenzi yangu mimi na Kenneth ni mapenzi kamili.
told that man.
Tunapendana.
Ever since you started dating Kenneth, everyone about you.
Tangia ulipoanza mapenzi na Kenneth, amekufanyia nini Kenneth?
You've not
Ameshafanya nini kwa ajili yako wewe?
Does not.
Mpaka mwanaume kama huyu mpumbavu unamng'ang'ania.
He does virtually everything for
Ameshafanya kila kitu kwa ajili yangu.
So
Amekufanyia nini?
Okay, if you don't know, I will walk on the road.
Ah, unataka ngoja nikuelezee.
He holds my hand
Anaushika mkono wangu kila anapotembea, lakini pia anapokuwa na baridi ananishika na kunipa joto.
when I'm cold. Me. Most importantly, love to me.
Unajua kitu cha msingi unatakiwa kujua ni kwamba Kenneth na mimi tunapendana sana na siko mbali kuishi naye mbali.
Me feel It's fine. You've been
Kiukweli kabisa unaweza ukawa hutaki upende mahusiano yetu, lakini kama wewe ni rafiki yangu unapaswa kuheshimu mahusiano yangu mimi na Kenneth.
at your way.
Kama huwezi basi kaa mbali na mimi.
It's not about me.
Anasema rafiki yangu mimi siwezi kuruhusu hili jambo tokee.
Yes.
Anasema ndio.
And listen good.
Sasa nisikilize na usikilize kwa makini.
Please stay away from
Kaa mbali na mimi kama huwezi kuheshimu mahusiano ya mimi na Kenneth.
your business. You can
Fanya mambo yako, unaweza kutangaza kijiji kizima kwamba mimi na Kenneth tunapendana, lakini sitaki uingilie kabisa katika mahusiano yangu mimi na Kenneth. Umenielewa?
Stay away from me.
stay.
Kaa mbali na mimi bwana.
Fine. I
Anasema sawa.
Happened
Binti akametoka amekasirika kweli kweli. Binti anamwita Grace.
See.
Anajaribu kuwatenganisha wanaopendana. Lakini binti hajui tu kwamba Kenneth ni mtu mbaya.
Oh,
Binti akawa amerudi dukani kama kawaida, anaendelea kuimba nyimbo yake.
ero kemu
Anasema kwamba ukiona watu wanapendana
nyama.
back at the
usijaribu kwenda kinyume nao. Sasa Grace alichokifanya alikwenda kumwambia ndugu yake na binti anamwita Ifeanyi.
nice.
Huyu bwana mdogo anamuita Ekene.
It's okay.
Anasema sawa. Hebu ngoja twende kwanza nione huyu mwanaume mwenyewe ni mwanaume wa namna gani.
Don't touch me, oh! Don't touch me!
Basi huku mapenzi yameingia kizaazaa tena.
See now.
Usiniguse tena. Anasema baby tulia bwana.
I should calm down.
Nani atatulia sasa? Nitawezaje kutulia? Hivi ni utani wa namna gani unanifanyia mimi?
Good shape, oh. Eh? Nwa bụ sọ ụtọ.
Yaani uone hata aibu, unatoka huko kote unakuja eti unaipa buku.
Na-enye m. It's very stupid.
Kama sio pumbavu wako Kenneth.
To that extent,
Hebu kaa kimya basi, tulia.
we shouting at each other.
Tulia bwana, mimi unapiga kelele mpaka kila mtu asikie.
Out for a second.
Hear you out that you gave me 1,000 naira after I
Umefanya kitu kibaya sana. Unanipa shilingi 1000 baada ya kukufanyia mambo yote.
1,000 naira.
Buku kweli?
Yourself.
Hivi buku na hisi ndio inayofanana na mimi kweli?
You
Kenneth.
Calm down.
Tulia baby, tulia.
Obvious before.
Tulia bwana. Mbona unataka kunielewa mtoto mzuri wewe?
Because of the fact that I want to be getting things from
Kumbuka kabisa inabidi ujue ukweli kwamba mimi niko pale kwa Ifeanyi watu natafuta pesa, mimi nakupenda wewe eti.
And what she has.
Natafuta pesa nije nile na wewe. Kenneth, sitaki hizo habari.
Great. Tell me what has.
Hebu niambie, umeishi muda gani pale kwa Ifeanyi lakini unaleta buku kweli?
Anyone makes good money from that.
Ngoja nikuelezee zaidi labda.
Okay? So I have to be careful in
Lazima niwe makini katika kuipata pesa Ifeanyi.
achieve.
Lazima niwe na busara ili niweze kupata zaidi, na nikishapata zaidi, kumbuka nitakuja kwako na kukuoa wewe.
I have to make when I make good
Naona unajua kabisa Ifeanyi simpendi.
money is the
Nakupenda wewe baby, kwani hutaki kutulia?
You've been making from
Umekuwa ukitengeneza pesa nyingi sana kwa binti, lakini sasa leo unakuja unaniletea buku mimi.
only 1,000 naira giving me.
Unaniletea buku mimi? Hivi unanipa buku? Unanichukuliaje mimi wewe?
Kenneth!
Kenneth! Unanichukuliaje mimi? Ngambia binti amecharuka kweli kweli.
now the game.
Mbona hutaki kuelewa wewe? Mimi niko kwenye mchezo tu. Natengeneza pesa pale, nitakuja tule pamoja baby.
Move.
Mbona uelewe wewe? Nakupa pesa unarudisha wewe. Ah.
How can I?
Da, unawezaje kuacha pesa bana? Mi kazi yangu natengeneza pesa, sitaki mwanamke wa kunichuna bwana. Allah.
Who go the fuck?
Wewe unadhani kuwa handsome na mrefu ni kazi rahisi? Ken akamefika nyumbani.
You were one never.
Tulikuonya usije hapa tena. Kwa nini umerudi katika hii nyumba we Grace?
Are you doing here?
Allow us to go inside.
Tuiruhusu tu leo tuingie.
Ekene.
Huyu hapa ni ndugu yake na Ekene.
He's back to the village.
Amerudi kutoka kijijini.
From entering his own father.
Kwa taarifa yako tu kwamba muda wako wa kubaki katika hii nyumba maisha. Ifeanyi mbona hajaniambia taarifa kwamba kuna ndugu yake anakuja?
Coming to visit.
Kwamba anakuja kumtembelea kutoka kijijini.
I don't understand what.
Sijui kabisa na sielewi chochote mnachokizungumza.
My brother, who are kind of relationship do you
Kaka wewe nani kwanza hapa? Na una mahusiano gani na dadangu mpaka unakuja kuishi katika nyumba yetu?
to interrogate me in my own?
Yaani unakuja kunitukana mbele ya geti ya nyumba yangu.
Before you start asking me silly questions.
Hebu kabla sijaanza, toka hapo.
Does it matter who I am?
Hujui mimi nani?
Is that she never told me you were.
Dada yako hajakwambia kama kuna mtu anampenda. Hebu toka, toka, toka.
Pass. Rest. Get out.
My friend, stay there. Stay there. You have to wait outside until.
Bora utoke kabisa kabisa, sijafanya kitu kibaya.
What you say? She said.
Hivi ulichokisema umesema, hebu sema tena.
See.
Sema tena.
Wait for my sister out.
Dada yangu anawezaje kukuingiza katika nyumba?
It's like you are dick.
Hivi wewe?
It's like you are.
Yaani unacheza katika mlango wa shimo ambao anatokea simba.
Eyes.
Nitakacho kufanya wewe?
You'll be surprised what I can do to you.
Bwana, utashangaa sana nitakacho kufanya. Usije kuniona mimi mwili mdogo mdogo.
Steps back fast.
Hebu rudi kijijini kwa haraka.
There. Touch her.
Hebu nimguse huyu binti. Sukuma kule kule. Mwamba kana msukuma kule kule. Kwa zinapigwa pigwa pale mbili tatu.
You are still here.
Anasema wewe bado uko hapa.
Go.
Bado uko hapa baada ya kufanyia yote haya.
Where you come from, I don't know who you are.
Hivi wewe ujue hata ni nani na umetokea wapi?
To the youth, your body is going to be sacrificed.
Mwanaume gani wewe? Na mimi nakwambia huu mwili wako nitawaharibu baada ya kuwa nimewambia wana kijiji katika kijiji hiki.
Oh.
Bia Futubo.
Okay.
Anasema wewe usinitishe wala usiniogopeshe wewe.
Threaten me. Sister's heart belongs.
Kumbuka moyo wa dada yako ulikuwa ukinipenda sana kwa muda mrefu. Na dada yako yuko tayari kuniacha mimi niondoke katika maisha yake.
Ever.
Kwa hiyo wewe ndio utakayerudi kijijini na mizigo yako yote.
In I water the thing.
Na mimi nakwambia ni muda tu.
God. See what Grace told.
Nimejua kabisa na kuona ambacho Grace alikuwa akiniambia.
No.
Lakini sasa hivi umempa dawa gani dada yangu mpaka anakung'ang'ania mwanaume mwenyewe?
To my sister, I don't know my
Mwanaume mwenyewe mbaya, ndevu kama mizizi ya bangi. Hivi
because see,
hebu sijaamini umempa dawa gani dada yangu mpaka nakupenda wewe?
now
Mpara kama uwanja wa ndondo.
Brush your teeth.
I'm smelling.
Yaani wewe, na mimi nakwambia kama mtabaki katika hii nyumba humu ndani hakutakuwa na amani.
Yes,
Kutakuwa ni vita.
oh, you push
Unanisukuma wewe?
out, my brother.
Utaona kitakachotokea brother.
You have stepped on a lion's tail.
Umekaa katika midomo ya simba wewe.
Good. There's no peace. There will be no peace in this house. Good.
Hapata kuwa na amani katika hii nyumba.
Hey, baby.
Hey baby. Baby.
Hey, baby Mo.
They don't touch me.
Usiniguse.
Baby, what is it again?
Baby, nini tena eti?
Done to you that you can't even
Yaani hutaki hata nikuguse wala hujajibu hata salamu yangu.
Realize that you don't
Efenywa, nimegundua kabisa kwamba unipendi.
Kenneth, say that to me.
Unazungumzaje? Kwani unasema maneno yako kwangu?
Whole heart.
Wewe unajua kabisa moyo wangu huko kwako nimekukabidhi wewe.
inside that house. When you
Kama ungekuwa unanipenda usingeruhusu huyo mtu aje katika hii nyumba.
inside that
Amefunga milango yote na kunitupilia mbali kabisa. Mimi nimekaa hapa, amefunga milango yote.
and the back dead.
Ndugu yako kabisa eti.
Why?
Kwa nini?
Sir?
Ndugu yangu. Dada yangu.
Ken, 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 bam, bam, say, I've missed this.
Kenke. Kenke. Wewe. Dada, nimekukumbuka sana dadangu.
It's been a long
Dada, hebu ni wao basi.
Duty him.
Kaa kwa mbali na mimi wewe.
Grace!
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 Basi binti alijua Grace ndo kusababisha yote haya.
Hey, come to one.
Tulia tulia. Usijifanye na furaha, nimekuja kukuonya.
No longer my friend. Stay away from me.
Wewe ni rafiki yangu lakini kaa mbali na mimi.
With me.
Kama ukiona imekushinda kaa mbali na mimi.
What have I done that warrants?
Nilichokifanya nimefanya nini?
You ask why.
Unauliza kwa nini eh?
You don't know what you.
Hujui ulichokifanya?
How so calm you are.
Umewezaje kuja kujifanya mkamilifu kwangu?
Grace, you
Mnakwenda kumchukua mdogo wangu kijijini aje kumsumbua mpenzi wangu?
I do.
Kama huwezi urafiki na mimi, kuanzia leo mimi nakuonya.
Hey,
Usiwe rafiki yangu tena.
If it's because of Ekene, then you can shout.
Eti ikiwa ni kwa sababu ya Kenneth, mimi siwezi kuruhusu kabisa Kenneth aingie katika maisha yako.
What I did, your brother,
Nilichokifanya, nimefanya ambacho rafiki bora anaweza kufanya kwa ajili ya rafiki yake.
what a good friend should do.
Rafiki bora tu yoyote angeweza kufanyia hivyo. Sasa sikiliza.
Very last time.
Kwa mara ya mwisho nakwambia, kaa mbali na mimi.
Away from me. I don't want to have anything.
Sitaki kabisa kuwa na mahusiano na wewe.
We are no longer.
Wewe sio rafiki yangu tena kuanzia leo.
All a good friend we do.
Bwana wewe.
I don't care.
Bwana bwana bwana.
And see if
Binti akawa amevunja urafiki pale pale na Grace kwa sababu ya mwanaume anayempenda. Sasa binti anasema, amesema eti kuanzia leo sio rafiki yangu.
she just said,
Mama.
He's playing, yes.
Da.
See, because of that stupid
Eti kwa sababu ya yule mpumbavu Kenneth. Haingii akilini kabisa.
Joking.
Atakuwa anatania huyo. Basi majira fulani ya jioni, mwanaume anamuita Kenneth alikuwa ametulia hapa. Yule Ekene akawa anakuja.
Baby.
Baby, chakula kiko tayari.
Food is
Mwah.
So I have to eat.
Karibu mpenzi. Nataka tule.
Sister, sister, sister.
Dada, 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 dada.
What's going on here?
Dada, kitu gani kinaendelea hapa?
What's going on here?
Nini kinaendelea hapa?
This.
Eh?
Ekene, what is what?
Kenneth, nini?
Man sitting beside you.
Dada, mbona huyu mpumbavu amekaa mbele yako, amekaa karibu yako kabisa?
I cannot take it.
Anasema Kenneth, chukua ule chakula, tutaongea mambo kesho.
I'm not talking about.
Hapana, tuweze kuongea kesho.
Your brother
Haya mambo tunamaliza leo leo usiku.
supposed to know.
Kwa nini wewe mwanaume anakuja katika maisha yako na kunyanyasa? Amekupa nini dada?
Since you want to know, I will tell.
Kama unataka kujua kila kitu nitakwambia.
Husband to be.
Huyu hapa ni mwanaume mume wangu mtarajiwa.
I hope that satisfies.
Nampenda sana, nadhani huyu ndiye anatimiza haja zangu za moyo.
Doesn't.
Hata kama natimiza haja zako za moyo.
No.
Hiyo haiwezekani.
No. Oh, okay. Oh, fine.
Huyo haiwezekani bwana.
You know the abomination you have committed. Sister? So that's why whenever I tell you that I want to come here, you refuse.
Kumbe ndio maana dada nilikuwa nakwambia nataka kuja unakataa kwa sababu ya mpumbavu.
No, no, no.
Anasema bwana kaa kimya bwana.
Go away.
Dada mimi mwambie aondoke.
Right, it's all right.
Anasema ni kweli kabisa, ni kweli. Ondoka hapa bwana.
Sit down here, continue.
Mimi sitaki kabisa mkiona hapa mkama mnaendelea kupiga piga makelele.
This
Baby naomba tafadhali eti usimsikilize mpumbavu.
for you.
Kaa kimya jamani, wewe uko kwa ajili yangu.
Here and
Siwezi kukaa hapa na kula chakula kuna nasimangwa mimi.
Please.
Chakula hakiwezi kushuka.
Please.
Hebu niachie bwana.
Thank you. I like it.
Ondoka mpumbavu. Ondoka mazima kama wewe ni mwanaume wa shoka.
Good. What's good?
Unazungumza nini? Wewe ndio utakaye rudi kijijini bwana. Wewe vipi?
Isn't good.
Kaa kimya, unamsumbua mpenzi wangu bwana.
This relationship.
Na kuona kama mahusiano haya yakivunjika.
This
Na mimi nakwambia sitalipa ada zako zote na masomo yako yote utakwenda kuyakatilia mbali.
boss. Man.
Umenisikia wewe mwanaume? Ala. Baby.
I will not eat.
Ondoka mpumbavu.
Hungry.
Amekuroga na choo gani wewe?
Yes, too Eat.
Mnaacha na chakula hapa. Sasa nitakula chakula chote na nyie wote mtalala njaa pumbavu zenu.
Yeah. Come to Come and eat.
Mtakula mapenzi yenu asi. Ngoja nile chakula chochote.
Mm-hmm.
Ala.
What they do? You no go work. You no go work. You no go work.
Hey, baby, please. Please, I beg of you, baby, please, please, please.
Basi binti akawa anambembeleza kweli kweli.
Me.
Tafadhali naomba usiondoke eti.
I would die.
Unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe.
So
Moyo wangu nimekukabidhi wewe.
love you from the
Wewe unafikiri mimi nitafanya nini? Nimekupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Tafadhali Kenneth, naomba usiondoke eti.
I can't live with you.
Siwezi kuondoka na kuishi na wewe katika maisha haya.
Becoming malicious.
Unafikiri mimi nitaishije katika nyumba yako eti tukiwa na ndugu yako?
Logical brother.
Anasema najua hiyo ni ndugu yangu wa damu.
He's not.
Lakini nitazungumza naye atanielewa tu.
Please.
Tafadhali.
Me.
Unajua kabisa nakupenda eti. Kenneth, naomba usiniache.
Stay with me.
Mimi nitaongea naye tu ataelewa.
I love you.
Baby, hata mimi nakupenda eti.
But I know people will be laughing at me.
Nimekubali kabisa watu wanicheke, wamesema mengi juu ya mahusiano yetu kwamba nimehamia kwako.
Man's house. But what they don't
Lakini yote mimi sikujali eti nimeamua kuja tu kuishi kwako kwa sababu nakupenda.
want to marry you.
Kwa sababu mimi nataka nikuoe na nitakapokuwa nitakupeleka kwetu.
Have my own village.
Nitakupeleka kijijini kwetu eti.
Baby, listen.
Baby, nisikilize.
And all of that.
Wala usimind kuhusu yote hayo yanatokea.
Stay with me as long as
Wewe unajua kabisa uko na mimi.
Please.
Na wewe ndio unayenipa furaha. Naomba tafadhali usiondoke eti.
My love.
Nakupenda eti.
Please stand, stand.
Anasema baby, simama. Simama eti.
Okay, stay, please.
Kenneth, naomba tafadhali usiondoke.
Do anything to make you
Ukutana achaje mimi nitabaki vipi katika hii dunia?
Baby.
Baby,
If you truly love me,
kama kweli unanipenda kwa dhati,
send your brother.
mfukuze ndugu yako katika hii nyumba ili tuishi kwa amani na upendo mimi na wewe.
Please. Do that for me.
Utafanya hivyo kwa ajili yangu? Bwana bwana we.
Ekene.
Swali gumu.
Sis.
Ekene.
You know you're my only brother
Unajua wewe ni ndugu yangu pekee uliyebaki katika hii dunia.
in this whole world. Yes, I know.
Ndio nafahamu.
So much, and I would do anything to make you.
Unajua nakupenda sana, nitafanya kila kitu kuhakikisha na kuonesha thamani ya upendo wangu.
Thank you.
Asante.
Since we lost our parents, taking care of us.
Tangia tulipopoteza wazazi wetu, mimi ndo nilikuwa nikichukua majukumu yote kama dada katika familia.
True or false?
That's true, sis.
Anasema ni kweli kabisa dada.
I I do not want us to fight.
Sitaki mimi na wewe tupigane kabisa.
No one cares about our
Hakuna anayetujali katika hiki kijiji.
you and I.
Ni mimi na wewe tu.
We fight a lot of
Na kama tukipigana, ndugu na jamaa wengi watatucheka tu.
us.
Hamna kutusaidia.
I don't know what I would have.
Na sitaki kabisa nione watu tukipendana.
He makes me
Na mimi sijui kama naweza kuishi bila huyu mwanaume Kenneth. Yule ndiye ananitimizia haja zangu, nampenda sana.
And I want to get married.
Nataka niolewe naye.
I want you to understand.
Nataka uelewe hilo.
Let us in this
Tafadhali. Tuache tuishi kwa amani.
To scatter your
Anasema dada, mimi sikatai kabisa.
to get married.
Mimi sitaki kabisa usiolewe naye.
Come here is
Ila isikuwa tatizo langu mimi na wewe.
staying.
Kwa nini umemruhusu aje kuishi katika nyumba yetu? Kama angekuwa ni mwanaume bora dada angekupeleka kwao.
the family.
Anasema hii ni familia.
I
Familia ni mimi na wewe.
Says no.
Anasema dada, hapana.
The community
Kumbuka tuko katika jamii na jamii nzima inatuangalia sisi.
Before
Lazima tuishi katika jamii ambayo tunatenda matendo ambayo yanaendana na jamii nzima. Hivi unafikiri watoto tuchukuliaje sisi?
you are rude.
Dada, mimi sijali watu wanasemaje.
care how they feel. My life to please.
Ninachojali ni kwamba mimi naishi na mpenzi wangu ambaye ananipa furaha.
I can listen about how you feel as
Ekene, nisikilize. Mimi najua kabisa unajisikia vibaya kama kaka, lakini naomba uturuhusu tuishi kwa amani.
us to live in peace. I'm sure he loves me too. And
Na mimi nakuhakikisha kwamba ananipenda kwa moyo wake wote. Tafadhali,
In as much as I love you so much, please support this.
hata kama nakupenda sana, tafadhali mimi siwezi kusupport hili jambo.
I cannot support this.
Siwezi kabisa kukubaliana hili jambo.
I can support you in anything but this.
Nitasupport kwa vitu vingi, lakini kwa hili hapana.
Out.
Dada, mimi hatutakuwa pamoja.
enough of this.
Inatosha basi.
Go back to your master relationship.
Nenda kijijini huko ukaendelee na masomo yako.
You're supposed to give to your master for you
Unatakiwa uendelee kulipiwa ada.
to leave this.
Lakini kama utakuwa unaharibu mahusiano yetu, mimi sitakulipia ada za huko kijijini na kusoma. Hivi dada amekuwaje?
No support anything.
Mimi siwezi kusupport kwa hili jambo unalofanya hata kidogo.
Stay compound.
Mwamba anamuita Kenneth akawa yuko hapa na pata zake diko. Ekene akawa anakuja. Mwamba anakula bila wasiwasi. Anajiamini kweli kweli. Dogo anampimia kweli kweli. Mshikaji wala hana wasiwasi. Dogo kama ametoka kwa ghadhabu kubwa kweli kweli. Sijui ameenda kufuata panga. Akawa amekuja na magongo fulani hivi ni chuma. Nataka kumpiga nalo kwenye kipara huyu mwamba. Dogo kana anampigia mahesabu kweli kweli. Lakini bado ni bwana mdogo tu. Ana asili ya woga. Akadondosha ile magongo chini. Eti anajiandaa na ngumi. Mwamba wala hana hata wasiwasi. Anaendelea kupiga zake kinywaji mdogo mdogo. Dogo anataka kumuwasha. Anaogopa kweli kweli.
Nai.
Nai.
Good day.
Habari yako bwana?
Please.
Hebu chukua kile kiti pale ukae mwanangu.
You're welcome.
Karibu mwanangu.
Join me.
Karibu kinywaji. Inatosha baba.
And I'm confused.
Unajua Nai, Mimi nimechanganyikiwa kweli kweli.
Like what is happening in my father's
Yaani naona kabisa kama kuna kitu kinatokea sana katika nyumba ya marehemu babangu.
What are you talking about?
Nini unataka kuzungumza mwanangu?
Understand why My sister.
Mimi sielewi kabisa kwa nini dada yangu ameamua kumleta mwanaume katika nyumba ya wazazi wetu.
And you being my father's brother, I thought
Najua kabisa wewe ni ndugu yake na baba, na naweza nikakwambia hizi habari na ukanisaidia.
about it. Go on and on and on like that, which is, you know, it's
Najua wewe ni mzee hapa kijijini.
My son, I want to talk to you about grown man, and
Nasema nivyo tu. Nataka kukuambia kitu kimoja mwanangu, kwamba tata tayari umeshakuwa.
your father would have.
Babako angekuwepo angekuwa anajivunia sana uwepo wako mwanangu.
A sister made herself an enemy to.
Dada yako ameshajitengenezea maadui wengi sana katika hiki kijiji.
She insulted her.
Amemtukana kila mmoja katika hiki kijiji na amemwita kwamba ni mchawi.
Talk to her. That's
Hata sisi amefikia hatua kutuita wachawi.
silence. Then we decided to turn.
Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa kuwa umeliona hili jambo,
First of all, I'll say, my sister's behalf.
anasema sawa, ile ni nyumba ya marehemu babangu.
You know,
Unajua
we have youth and
una vijana na wazee katika hiki kijiji.
it's time.
Kwa unaweza kanipa vijana tukaenda kumtoa yule mwanaume katika nyumba ya dadangu.
And
Tafadhali mzee, naomba unisaidie kwa hilo.
That is the best thing to do.
Anasema hilo ni jambo zuri la kufanya, lakini mimi sitakuwa sehemu ya hilo tukio.
Be a party.
don't you join
Kwa nini sasa, kwa nini usiungane na sisi?
do this?
Not insults,
Eh? Siwezi kuwa katika hilo tukio.
but Ifeyinwa will reap the fruit of her labors.
Lakini Ifeyinwa atavuna alichokipanda.
Now, you know, I
Anasema baba, mimi sijaelewa kabisa kwa nini unataka kuja kuwa katika hilo tukio.
out of the house, please.
Mimi natamani tumtoe kabisa yule mwanamke katika hiyo nyumba.
Here. I thought we had an arrangement.
Kwambia Mr. Kenneth huku bado vurugu zinaendelea tena na yule mpenzi wake mwingine.
Come over.
I already knew Ifeyinwa will not be around. She'll be at the Or do you have a proper
Ifeyinwa hayupo. Unaogopa nini kama Ifeyinwa hayupo?
Stay here. The coast is not clear.
What do you mean by the coast is not clear?
Kwambia kana bishana kweli kweli.
Get inside that house.
Au kuna mtu mwingine unaye kule ndani?
Acting as if you came here.
Sawa, mimi nikwambia usije hapa mpaka nikupigie simu nikupe taarifa.
I came for us to have a proper conversation.
Nimekuja kwa sababu nina mazungumzo na wewe ya muhimu.
When will you leave a woman?
Wewe utaondoka lini hapa kwa huyu mwanamke?
When are you here?
Kenneth? Eh?
You want me to leave if
Unataka mimi niondoke katika maisha ya Ifeyinwa, sio?
I don't understand.
Sijaelewa.
Want me to leave if
Nikiondoka katika nyumba ya Ifeyinwa nitaenda kuishi wapi?
Who will take care of me?
Au wewe ndio utakaye nilisha na kunivalisha?
Will you give me money?
Utanipa pesa?
Care of me now?
Eh? Ha!
I'm ashamed of
Kenneth, kuwa na aibu basi.
yourself.
Hivi ujitazame kama wewe ni mwanaume mkubwa.
Your mouth. You're not ashamed.
Yaani wewe kabisa unatamka kila jambo unalojisikia kutoka katika mdomo wako.
At your age.
Kenneth, kwa umri wako.
Hey!
Hey.
Is this how you're going to take care of me?
Hivi ndivyo utakavyoweza kunitunza mimi?
Doing.
Hivi wewe utanitunza na kuniweza wewe? Wakati bado unategemea maisha ya mwanamke ndio akulisha, kuvalisha, kufanya kila kitu.
I'm listening, oh.
Hena kusikiliza wewe. Wewe Kenneth. Dogo alichungulia baadaye akawa ametoka. Mwamba akawa amekaa pale, Mr. Kenneth the Playboy.
Why are you still here? Haven't you?
Kwani bado uko hapa? Wewe ni mpumbavu?
Yeah,
We bundi.
why are you making
Kwani unapiga makelele kila muda unakuja kunisumbua sumbua?
leaving this house because you're
Yeye ananinyima kabisa uhuru, lakini mimi naishi katika nyumba yako kwa sababu dada yako amekufa, ameoza kwangu.
Oh, you have to leave.
Lazima uniache mimi.
It's like
Ukirudia tena kumuita dadangu kuwa ni mkeo, wewe utanilazimisha nifanye kitu ambacho sijawahi kukufanyia wewe mwanaume.
don't let me strike You want to go, I wait.
Hivi unanisikia wewe?
Wait.
Wewe utasubiri.
Then you see.
Subiri utaona nitakachokufanyia mpumbavu.
Okay?
Tulia. Utaona mpumbavu.
Okay.
Come.
Wewe bundi utanifanya nini wewe?
Do whatever you want.
Fanya unachokitaka wewe.
I don't care.
Sijali.
Nonsense.
Jinga mkubwa wewe. Football.
Hey!
Hey!
Grace, Grace, oh God.
Grace, Grace. Grace.
Is this you?
Ni wewe.
Philip Obina.
Philip Obina.
I'm feeling.
Kuna Philip mmoja tu. Karibu sana.
Grace Ogo.
Grace Ogo.
Is this you?
Ni wewe?
It's been a while.
Ni mimi eti.
Since we left school.
Sitakuwa na muda mrefu tangu tulivyomaliza shule.
Well, my sister, I just came in.
Nimekuja hapa kijijini.
I came to relax here.
Nimekuja kwa mapumziko kidogo.
You look.
Baadaye nitarudi kijijini, mjini.
So what has been happening to you? What?
Basi binti wanamuita Grace akawa anazungumza na mwamba mmoja wanamuita Philip.
I mean,
Philip hakuwepo hapa kijijini baadaye.
My
Baada ya muda mrefu kidogo ndo wakawa wamerudi siku ya leo.
school.
Kwa Kwa wananchi kidogo katika kijiji wamemiss kweli kweli.
One job to the other in the city. The country is not good at all.
Basi akawa anamueleza kwamba sijapata kazi lakini nimekuja hapa kijijini, baada ya muda si mrefu nitarudi mjini.
I understand. I mean you don't.
Respect.
Nitategemea kupata kazi muda si mrefu.
And when it comes, I will just return back to the city.
Kwa hiyo nitakapokuwa nimepigiwa simu nitarudi tena mjini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Basi nataka unifanyie kazi moja.
You want to employ me?
Vipi, unataka kuniajiri? Unataka kuniajiri?
I'm sorry.
Hapana, nitakwambia.
Discuss
Ila kwanza karibu nyumbani.
what it is.
Njoo kwanza nyumbani. Sawa.
Ah, Grace.
When they say love is blind, I know it is so true. 'Cause for inside my mind, I don't know why I'm loving you. Don't know why I'm loving you.
Basi binti wakati wako amemsubiria mwamba mpaka usiku wa manane. Mwamba hajatokea. Akawa anakuja namna yako amelewa kweli kweli. Yuko chakali.
That's
Mtaalamu anamuita Mr. Kenneth.
Baby, what is all this?
Baby nini?
What is all this?
Umetoka tena kwenda kunywa bila mimi?
huh?
You went to drink again.
Eh? Umeenda kunywa bila mimi?
For you every.
Nimekutafuta kila mahali lakini sikukupata. Ulienda wapi baby?
Oh,
Oh.
I went to my own
Nilienda kijijini kwangu mimi
drink with the youths.
kunywa pamoja na vijana wenzangu.
No one talks to me anyhow.
Hakuna mtu hata aliyekuzungumza na mimi katika mazingira mazuri.
It's okay.
Najua utakuwa umewasalimia kwa niaba yangu eh?
Oh no!
Hapana.
I didn't.
Sikuwapa salamu zako.
Told them how you,
Niliwaambia jinsi gani unavyoninyanyasa na wakanishauri nirudi kijijini kwangu, wakanitafutie mwanamke mzuri na mwenye pesa ambaye ataweza kunitunza mimi,
and they advised me come back to my so that they will good care of.
ambaye anaweza kunipa kila ninachohitaji.
Do you want
Unajua kabisa nachokiwa unavyozungumza maneno eti.
to kill me? You know I can't stay with
Unajua kabisa siwezi kukaa mbali na wewe eti, siwezi kuishi bila wewe.
Hey, love me.
Hey!
Baby,
Sitaki kusikia ujinga huu.
baby, please.
Don't come near me.
Usinikaribie kabisa wewe.
Baby, baby.
Baby.
Sister, what is it? What is it?
Mwamba kama kuja na panga.
Sister, if you don't let
Dada, kama nataka amani iwepo katika hii nyumba, muondoe huyo mpumbavu.
if you don't let this out,
Vinginevyo leo hapata kuwa na amani katika hii nyumba. Lazima tamkata kata mapanga. Njoo mpumbavu wewe. Utanifanya nini wewe? Wewe. Nataka kumpiga panga ni aje?
We go inside.
Anasema ingia ndani baby. Unafanya nini wewe mtoto? Umechanganyikiwa.
out.
Ondoka hapo, nakuja na mapanga hapo, nakuja kumkatakata nani?
If you don't,
Dada, nimekwambia kama mpumbavu asipoondoka hapa hapata kuwa na amani.
that anom
Muondoe hapa, vinginevyo hapa patachimbika kabisa dada, nakwambia.
Can you nothing to him?
Ekene, mimi nakwambia kama unataka kuua mtu, sio hapa.
Let me have it.
Hebu leta ile panga kwanza. Leta ile panga. Una kichaa wewe?
How dare you disrespect my house?
Unawezaje kuja kumsumbua mume wangu mtarajiwa?
Is it?
Umesikia bro?
Just watch out.
Wewe subiri tumtaona.
Big boy.
Bomu litalipuka hapa.
Baby, please.
Baby tafadhali eti.
My love.
Kipenzi.
Baby, thank you.
Asante sana kwa yote uliyofanya baby.
You've made me.
Unajua kabisa umenifanya niwe na furaha.
With me that we have to
Nimeweza kukamilisha ile kesi ya ndugu yangu mpaka kuhakikisha haleti vurugu.
Not to know that he destroyed.
Unajua kabisa siwezi kuruhusu mtu avunje mahusiano yangu ambayo nimejenga nayo kwa muda mrefu.
Never.
Haiwezi kutokea. Unajua that's why nakupenda.
To make this house unbearable.
Unajua kabisa na mimi natamani tuishi katika nyumba katika amani na upendo.
Together and
Unajua nataka niwahi kazini baby, nakupenda ite.
Yeah.
Hata mimi nakupenda baby.
Mm-hmm.
Mambo hayo.
I have to go.
Nataka niwahi kazini jamani, tafadhali naomba uniache afu.
Yeah, you
Anasema sawa, we nenda.
your suppliers, okay?
Sawa eh.
It's all right.
Unajua baby,
Baby, my mother called me
unajua mama alinipigia simu jana kwamba anaumwa na alikuwa yuko hospitali kwa muda.
sick and has
Are you serious?
Anasema unasema kweli?
Yes.
Anasema ndio.
Yeah, she
Unajua anasumbuliwa na uvimbe shingoni wanaita rovu, na ndio maana amesema kwamba daktari amempa taarifa ili aweze kufanyiwa operation na natakiwa 300,000.
they said it's oh yes. I spoke with the doctor.
Sasa kwa sababu daktari ameshasema kwamba ni operation ya haraka, inabidi nipate hiyo pesa haraka sana iwezekanavyo baby.
3 done before the end.
Kabla ya wiki hii tu nitakuwa nipate hiyo pesa.
Telling you, Ikegbo.
Najua kabisa seda.
My love, this is
Mpenzi, yani hii pesa ni nyingi eti.
supposed to get
Tutaipata wapi haraka haraka hivi? Eh?
to raise that.
Tutapata kuipata hiyo pesa.
Oh, please, honey.
Anasema mpenzi,
I strongly believe
Unajua kabisa mimi nakuamini wewe.
Can do it.
Wewe unaweza kufanya kila kitu kuhakikisha unaokoa maisha ya mamangu eti.
She's the only son.
Ni mama yangu pekee ambaye amebaki, baba alishafariki.
If I lose my
Na kama akifa mamangu basi mimi nitabaki yatima eti. Naomba tafadhali unisaidie.
won't want.
Naomba nisije nikampoteza mamangu. Na kumbuka ulikuwa umempoteza mama yako mkwe.
I will do anything.
Anasema nitafanya kila namna nihakikishe nimekupa pesa uweze kumsaidia mama yetu eti.
Let me quickly go to the shop.
Ngoja niende haraka dukani nihakikishe nimefanya kazi kwa juhudi nipate hiyo pesa eti nikupe.
This morning for you. In-law now. When I have my
Unajua kabisa utakapokuwa umenioa nikazaa watoto, nataka nisaidia kubeba watoto kama sio mamangu mkwe.
them.
Lazima nihakikishe nimefanya kila juhudi nihakikishe nimekupa pesa eti.
Wonderful.
Unajua nakupenda eh.
Look at you.
Unajua baby.
Sure.
Yaani wewe hauko kama wanawake wengine, unawaza mambo yajayo.
I hustle hard.
Unajua kabisa ngoja nikafanya kazi nijidabo.
Food is there.
It's all right. May the Lord.
Nitakuja baadaye. Nitakuja baadaye. Mungu akubariki baby. Mr. Kenneth ni mwigizaji kweli kweli.
Kenny.
Kumbe alikuwa mpanga mpango na binti ambaye ni mpenzi wake.
Gosh.
Ha, nimekuona unajua kuigiza 300,000. Unapewa 300,000 haraka haraka hivi.
Hey, I can't wait.
Yaani siwezi kusubiri kabisa.
Here's the money.
Hiyo pesa itakuja muda si mrefu tanioa eh.
My friend.
Toka huko, napenda hela wewe.
You like money.
Unapenda pesa, you are money menga.
You like.
Muone unapenda pesa wewe.
Now money go kill.
Na wewe hutaipata pesa hiyo.
Money kill.
Basi akawa anatoka na mpenzi wake namna hiyo. Narudi upande wa pili, Mr. Philip huku alikuwa anaendelea kupata diko. Basi mamake na Grace wakati wakawa anatoka kuelekea dukani.
My son, I'm leaving for the shop.
Mwanangu, mimi naenda dukani.
Okay.
Enjoy your food.
Wewe endelea kuburudika, kula chakula.
I will, Mama.
Haina shida mama.
For the food, eh?
Asante kwa chakula.
Bless you for me.
Amen.
Hey, Bani, eh?
Please, my son.
Tafadhali mwanangu, utakapoenda huko uwasalimie wazazi wako eh?
Back home. It's for me. Too.
Oh, I will.
Ah, haina shida mama, nitawasalimia na kuwapa salamu zako.
Bye.
Bye, kwaheri. Basi wakati huo mtoto mrembo anamuita Grace akawa anakuja tena pande hizi hapa ambazo amekaa mtaalamu anamuita Philip.
Ah,
Kamwongezea chakula.
for me.
Umeniletea tena chakula.
Ah, Grace, you what?
Grace, yani mbona mtanipasua tumbo jamani?
What a friend.
Anasema wala nimefanya tu kitu ambacho rafiki yote anaweza kufanya.
Thank you.
Asante.
So I should join the two, eh?
Yaani mnaniletea vyakula niendelee kula tu yani. Da.
Philip, about what we
Philip, kuhusiana na kile na lile jambo tulizungumza, nataka nikwambie kwamba
need to tell you, I actually want you to do something.
kiukweli kabisa natamani nipate msaada kutoka kwako.
Should do something for you.
Kwa hiyo nifanye nini kwa ajili yako?
Okay.
Sawa? Mimi niko tayari kufanya kwa ajili yako.
Nerves. You're pushing me to the wall with your bad attitude.
Basi huku nakwambia moto bado unawaka.
You stay
Mr. Kenneth na mpenzi wake mwingine yule.
between us.
Kama ukiendelea kunisumbua, utafanya nini wewe Kenneth wewe?
Yes. I want you to
Utanifanya nini? Mimi ni mpenzi wako, tumekaa wote katika mahusiano miaka 7.
please shout
Eh? Mimi sitapiga kelele na mtoto anajua mahusiano yote katika hiki kijiji.
of all this your
Siwezi kuruhusu kabisa nikupoteze kirahisi rahisi eti kwa mwanamke mwingine nitaifenywa.
I'm the so but no
Mimi kwani sio mzuri kama ifenywa?
and
Huwezi kuondoka katika maisha yangu bwana.
Okay.
Okay.
All right.
Kwa hiyo unalazimisha mapenzi sio?
Right.
Unalazimisha mapenzi?
You want?
Mimi nimeshakupa nafasi nikakwambia utulie, lakini umekuwa ni mwanamke ambaye huna uvumilivu.
You heard me.
Kenneth, sitaki kuzungumza nao chochote tena.
do that.
Basi wakawa wanagombana kweli kweli hawa hapa.
No longer your hair.
Hawa jamani ni mtu na mpenzi wake, lakini wote wako kimaslahi zaidi.
Kenneth,
Binti akawa anamkunja namna hiyo.
I will expose you. I will
Mimi nitasambaza taarifa zako, nitakutoa siri zako wewe. Nakumbuka najua mambo mengi sana yanayokuhusu wewe.
Yeah.
Nitatangaza kijiji kizima wewe. Mwanamume huna haya, unaishi katika nyumba ya mwanamke wewe. Nasema sawa, nenda katangaze, kaambie kila mtu katika hii dunia.
And care.
Kenneth,
Kenneth,
No, I said go ahead.
nenda katangaze, kamtangazia kila mmoja bwana.
Make you.
Mimi sijali bwana, ili mradi niko na mtu ambaye ananipa pesa na kunichukulia uangalifu. Niachie bwana.
please don't do this to me.
Kenneth, unanifanyia hivi mimi?
Kenneth, yo.
Unanifanyia mimi yo.
Kenneth, don't do hey!
Kenneth, unanifanyia hivi jamani?
More.
Mama, yani mimi siwezi kukubali kabisa eti mahusiano yetu yaishe hivi.
Don't do this.
Binti kama ameshtuka, kuna mwamba kama amemgusa. Tulia.
Calm down.
Tulia.
Who are you?
We nani?
Ask me.
Is mimi.
I will help you.
Nitakusaidia.
Who?
Utanisaidia?
Just calm down.
We tulia.
What a bombshell.
Bomu litalipuka muda si mrefu. Wanakuambia Mr. Ekene akawa amemleta binti hapa, akawa anapiga moja baridi moja ya moto, lakini anao mpango.
For the drink. You promised to.
Umeniahidi kwamba utanisaidia.
How do you propose?
Vipi, umepanga kunisaidia kwa namna gani?
My sister.
Dadangu,
You know the thing is,
unajua Mr. Kenneth,
to see that Kenneth,
sipendi kabisa kumuona katika nyumba dadangu.
I want to do anything.
Nataka kufanya kila liwezekanalo nihakikishe nimemuondoa katika ile nyumba.
Kenneth from
Na mimi nakwambia wewe ndio utakaye kuwa mtu wa kumpata Mr. Kenneth.
life.
Na nitahakikisha amerudi katika maisha yako.
Intend to do that because all that matters to me
Nataka ufanye jambo lolote kwa sababu kila ninachokihitaji ni kuhakikisha Kenneth amerudi katika mkono wangu.
is anybody.
Na sitaki kumuona Kenneth akiwa na mwanamke mwingine.
To be my sister.
Je, utanisaidia? Anasema ja.
My sister to be
Nataka na mimi aondoke katika maisha ya dadangu. Lakini ngoja nikuulize swali moja.
have so much
Hivi wewe unawezaje kumpenda mwanaume ambaye anaishi kwa kutegemea maisha ya mwanamke mwingine?
is depend on
Au mna mahusiano ya kupanga njama za kumfilisi dada yangu?
coming
Au anamchuma dada yangu pesa, anamletea mnakula wote?
business and you
Anasema huo sio ujinga ambao nimekuja kujadili na wewe.
going to
Ninachotaka naomba uniambie utanisaidiaje kumpata Kenneth?
okay.
Okay.
See how you are so desperate.
Anasema nimeona jinsi ulivyoshtuka.
Yeah? See, fine girl. This is thick. Hello.
Hello mrembo.
Hello.
Hello mtoto nyepe nyepe.
On.
Simama wewe, simama.
Hello.
Hello.
Hello, beautiful
Hello mrembo, vipi? Nilikuwa kule na kuita lakini hukutaka kujibu.
response.
Kwa nini mama? Mtoto mzuri, mtoto nyepe nyepe kama kiepe.
Hey.
Unashindwaje kunijibu bwana? Naitwa Kenneth, wewe unaitwa nani?
Hey!
Hey!
Kedu ka
Ni panganga kumbe alisikii. Haliwezi kuongea.
you can't talk.
You can't talk. Huwezi kuongea wala kusikia.
Chineke.
Hebu tazama.
What a beautiful
Mrembo kama wewe eti huwezi kuzungumza wala kusikia.
here.
Na maana ni bubu. Unajua nilikuona kule
That's
unapandisha kamremba, nikaona jinsi ulivyokuwa unatingisha, nikasema ngoja nimkimbilie huyu mrembo.
alive. Yeah? So, can we look
Tunaweza tukatafuta mahali ambapo tutakaa mimi na wewe
and drink?
tuweze kupata angalau kinywaji. Binti akamwambia shega tu mwanangu. Umekubali?
That's
Basi that's good. That's good.
can sit down.
Twenzetu basi.
Wow.
Wow.
Ogini befa. Sweet.
Burudani kweli kweli.
When they say love is blind, I know
Basi mwamba kama mchukua mtoto mzuri, wakawa wanapata moja baridi moja ya moto.
for inside, don't know why I'm
Kwambia nimekupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Niyo ni inaitwa non-verbal communication, mawasiliano ya vitendo hayo.
yeah.
Mwamba kana anajaribu kumuelezea binti hisia zake. Anasema nimeoza, nimekufa mimi.
For you leave by my side. I'm not afraid of loving you.
Basi mwamba akawa anataka kulipa, binti akamkataa akamwambia no, relax, ninazo pesa za kutosha mimi.
Nothing in this world can take away my love for you.
Binti inaonekana anamfahamu sana mwamba, akawa amekataa mwamba asilipe, akalipa yeye.
My love.
Mwamba akawa anashukuru namna Mr. Kenneth the Playboy.
'Cause nothing can take
Hiyo hapo. Basi mtoto anabata sana kweli kweli.
Hello, good morning.
Oh, habari yako mrembo?
I'm fine, sir.
I want bread.
Nataka mkate.
The big one is 200, the small one is 120.
Anasema ile mkubwa ni 200 na ile midogo ni 120.
Okay.
Nipe mkubwa.
Thank you.
Asante.
I hope it's
Vipi, ni mzuri?
Yes.
Anasema ndio ni mzuri, nimeinunua leo leo.
Excuse me.
Anasema unaona.
Please don't be offended. I want to find out something.
Okay, sir.
When exactly did you start selling it?
Umeanza kuuza hapa lini? Maana wakati nilipofika hapa
Sir.
hukuwa unauza wewe.
The last time I came to
Kwa mara mwisho nilipokuja hapa alikuwa anauza mtu mwingine. Nashangaa sasa wewe sasa hivi unauza hapa.
The one I saw.
Na ndio maana nasema sikuwa hukuwa wewe unauza.
She was the one.
Binti akasema alikuwa anauza hapa ni mamangu. Kwa mamangu baada ya kufariki ndio mimi nikabaki na ile duka.
I'm so sorry about
Anasema pole sana kwa kuwapoteza wazazi wako.
for your loss.
Anasema asante.
Thank you, I appreciate it.
My name is Philip.
Jina langu naitwa Philip.
Wow.
Ifenywa.
Name.
Jina zuri kweli kweli.
From this village.
Yeah.
Unaotoka katika kijiji hiki?
But I
Anasema ndio.
Okay.
Lakini nimekuja kutembea tu hapa.
came in a few days ago.
Baada ya siku chache mimi nikimaliza mambo ambayo nafanya nitarudi tena.
I am the son of late Mazi Obinna.
Mimi ni mtoto wa marehemu Obinna.
Yes.
Oh.
Now I remember.
Sasa nimekumbuka.
You're welcome, sir.
Karibu sana mzee.
Sas.
Sasa.
I told you.
Nimekuambia kwamba naitwa Philip.
Call me.
Kwa unaweza kuniita Philip, sio mambo ya sasa.
Philip.
Philip, eh?
Thank you.
Eh, asante. Ifenywa. Jina zuri.
Back here later in the evening.
Anasema vipi kama nikirudi baadaye jioni tunaweza kupata chakula au hata kinywaji pamoja, labda tukakaa pamoja tukaburudika.
Eat. Know each other better.
Exactly.
Anasema kwa nini?
What the most beautiful woman on earth
Anasema mrembo mrembo kama wewe unaifanya biashara hapa kijijini, mtu akakupeleka mjini unaweza kufanya zaidi kuliko hapa unapofanya hivi biashara.
can actually.
'Cause nothing in this world can take away my love for you.
Eh bwana eh.
Grace.
Grace.
Ah. Oh, yeah. What about afternoon? Grace, I went to the place you plait hair. I didn't see you there. I hope everything is fine.
Basi Ekene amekuja kwa binti anamuita Grace.
What brings you to my
Wakawa wanazungumza pale.
Ask.
Grace akamuuliza kitu kipi kimekuleta?
Progress.
Anasema nina mipango mikali sana na mipango yangu inaendelea vizuri kabisa ya kumtoa yule mpumbavu Kenneth katika nyumba ya dadangu.
That is This is what I'm here.
Unajua nini Grace?
Oh, good for you.
Oh. Hiyo ni kwa ajili yako tu.
Grace.
Grace.
Good for me.
Kwa ajili yangu tu.
I thought we are in
Mimi nikajua tuko kwenye ligi moja eti.
to be happy.
Au umeshajichomoa kwenye mpango? Ah.
Anyone is your sister.
Yule Ifenywa ni dadako.
Like,
Wewe ndio unatakiwa kufanya unachojisikia.
Yes.
Eh.
Talking about why sounding like that?
Unazungumza nini?
Are you not the same person?
Wewe sio mtu uliyenifuata kijijini na kunileta hapa ili nije kumtoa yule mwanaume katika nyumba ya dadangu.
This
Sasa leo mbona umebadilisha? Au game mchezo umebadilika nini?
behaving as if you don't know what I'm.
Au unajifanya kabisa kama hujui nilichokisema eh? Hujui tulichopanga mimi na wewe.
Ekene, what do you want me to say?
Ekene, Unataka nisemeje mimi?
Disappointed in you.
Yule ni dadako.
Great.
Tangia ulipokuja hapa hujafanya chochote.
Drive that
Na yule mwanaume alikuwa bado akiendelea kuishi katika nyumba ya dadako.
because you.
Sasa kwa sababu hujafanya chochote, mimi siwezi kuhusika tena.
But Kenneth is still living.
Kenneth bado anaishi katika nyumba yenu.
I don't have anything to
Sina muda tena kudiscuss na wewe.
do.
Na mambo mengi ya kufanya.
Yes.
Tulia Grace. Tulia bwana.
Even Joshua, how many days?
Hata kama Joshua alijenga ukuta wa Yeriko kwa siku ngapi?
Yes.
Niko katika mipango bwana.
It's foolish.
Mbona unataka kunisikiliza? Mimi naenda hatua kwa hatua.
You are in love, you do some things, you do something.
Mimi siwezi kufanya kitu haraka haraka, lazima nitumie mipango, naenda na mikakati.
By step.
Step by step.
If I do anything,
Kama nikifanya kitu kwa haraka, unajua naweza ikanikosti.
Problem.
Anasema safi sana. Unafanya kitu kwa step kwa step eh?
I will come.
Basi na mimi nitafanya kila kitu cha kwangu step kwa step. Ngoja niingie ndani kwanza. Ah. Inawezekanaje?
Right now, as I came,
Huyu mwanamke amebadilika ghafla kweli kweli.
it's bogus.
Yeye ndo kanileta hapa katika mpango na mimi nilikuwa sijui chochote.
Now.
Eti nashangaa amejichomoa haraka hivi. Nini kinaendelea?
If you have to hurry up, I want to close my shop.
No problem, you can close now. I will walk you home.
I don't want you to walk me home. I can go home.
Sitaki kutembea na wewe kuelekea nyumbani.
Why now?
Naweza kwenda peke yangu.
Philip, see, a nice person, but something else.
Kwa nini? Unajua kabisa sio rahisi kwa mwanaume kama wewe unaacha kazi zako zote eti unakuja kuzungumza na wewe.
Hi. Why are you talking like this?
Kwa unazungumza hivyo?
A child.
Asema mimi sio mtoto.
How men A woman.
Naelewa kabisa. Huwezi kuacha kazi zako zote unakuja kuzungumza na mimi.
Think wish for some relation.
Anasema Ifenywa, mimi ninachotaka kwako, nataka tu urafiki wa kawaida.
I don't want to be in any relationship.
Sitaki kuwa katika mahusiano na mwanaume mwingine kwa sababu tayari na mwanaume mimi na mwanaume wangu ana wivu.
I have a love him.
Anaweza kujisikia vibaya kwa sababu mwanaume nampenda sana kweli kweli.
Oh, I just want to be your
Anasema mimi jamani, sitaki kuvunja mahusiano ya wewe na mwanaume wako.
Honest.
Nachotaka mimi ni urafiki tu wa kawaida.
Just friends.
Just a friend.
Normal friends.
Hakuna zaidi ya urafiki eh?
Okay.
Anasema sawa.
But still, you have to hurry up.
Basi nimekubali.
So we are friends.
Kwa hiyo tu marafiki sasa. Anasema ndio.
Philip, you need to see.
Yaani Kenneth, nataka ukamuone Kenneth mchumbangu.
Cute.
Yaani ni mkali kinyama, afu ni mrefu.
So, he treats me.
Handsome boy. Nataka mkutane uweze kumuona eti. Basi wakawa wanacheka namna hiyo. Marafiki wapya hawa.
It's fine. You see, it will be my pleasure to walk you. Hmm?
And I insist no.
Hey, Mr. Man, Mr. Man, what happened to the food my sister cooked last night?
Kipi kinatokea katika chakula ambacho dada yangu alipika jana usiku?
Food.
Eh?
I don't have time for all.
Sina muda wa kuzungumza ujinga huu.
If you call me a football again, call me a
Kama ukiniita football again, nitakukata hicho kipara tena.
What happened?
Nikunyoe hapa ambapo hapana nywele, niweze kunyoa nywele tena.
And what is your problem?
Nini shida yako wewe?
Tell me, what is your problem?
Una tatizo gani Kenneth?
For me?
Dada yako alinipikia chakula mimi nikala.
If you use
Kama ukimwita dada yangu mkeo tena, nitakachokufanya dunia nzima itashangaa sana.
what I would do to you.
If you do touch me,
Ukinigusa tena na wewe nitakata hilo kichwa lako. Eh?
Nonsense.
Unasemaje?
You're just killing yourself.
Unajua mwenyewe.
Loves me so much, and that gives me security in this house.
God forbid that lips.
Dada yako ananipa ulinzi katika nyumba.
To call my sister your Not ever, ever in your life.
Na mimi nakwambia hivi. Chochote ambacho dada yangu anakufanyia mimi nakwambia siwezi kukubali kabisa.
Are you a
Siwezi kukubali mahusiano ya wewe na dadangu.
Kenneth?
Kenneth.
Your days are numbered in this. I'll be careful.
Yaani na bahati kabisa kwa sababu sijaamsha mashetani yangu. Nishakufanya kitu kibaya mimi.
The evil to you.
Upi wewe unataka kufanya kitu kibaya? Unataka kuona jinsi nilivyo mbaya?
Are you understanding?
Nataka kuona jinsi nilivyo mbaya tunakata. Basi wakanapigana. Wakati huo dada akawa anakuja.
What is it?
Dada, niguse tena.
Okay, phone.
Niguse tena. Niguse, mwache niguse, mwache niguse.
What is it? What is
Nitakachomfanya nitamvunja vunja mimi.
Again.
Mwache niguse, niguse.
I will show you that I
Niguse kama unafikiri nilikuwa nafanya utani.
What is going on?
Niguse. Basi tunakutana tena katika sehemu ya pili ya kitu anakiita Mr. Kenneth. Sehemu ya kwanza sina la ziada.